Karibu. Leo ni Mei Mosi na maadhimisho haya kitaifa yanafanyika kule Morogoro ambapo mgeni rasmi anatarajiwa ni Rais Samia Suluhu Hassan. Nini ambacho atazungumza kwa mwaka huu 2023 ndio jambo kubwa ambalo linasubiriwa, lakini sambamba na hilo, kauli mbiu kwa mwaka huu ikiwa inasema mishahara bora na ajira za staha ni nguzo kwa maendeleo ya wafanyakazi, wakati ni sasa. Na tutajadili kwa kina hapa hasa kuhusiana na mlinganisho ama mlingano wa mishahara pamoja na hali ya maisha kwa ujumla wake. Nini ambacho tunamaanisha tukisema ajira za staha ama mishahara bora ni ipi? Tutafahamu kwa kina na mapendekezo mbalimbali hususan ya kuboresha mazingira ya wafanyakazi hapa nchini, na tutasikia pia kutoka kwa baadhi ya viongozi kutoka kule Morogoro kuelekea ama kufikia siku hii yenyewe ya wafanyakazi duniani. Hapa studio tunaye CPA Nurdin Igangula ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi na mhadhiri pia kutoka Chuo cha Ardhi. Karibu sana.
Asante sana.
Sambamba naye tunaye James Kasusura ambaye ni mstaafu ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu na mpaka kustaafu kwake mwaka 2020 alikuwa ni mkurugenzi wa jiji la Mbeya. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Na alipata pia kuhudumu katika nafasi mbali mbali ikiwemo jeshini na katika vyuo mbalimbali. Tutafahamu kwa kina pia kuhusiana na hali ya maisha kutoka kwake hususan katika masuala haya na mtazamo wake juu ya hili. Lakini tusikie kutoka kwa viongozi ama baadhi ya viongozi kutoka kule Morogoro, hususan matarajio yao kuelekea siku hii ama maadhimisho yenyewe ambayo yanafanyika leo kule Morogoro. Na tuanze kwa kumsikia Rais wa TUCTA ambaye atatufahamisha zaidi kuhusiana na hili.
Yako mambo kadha wa kadha ambayo kama wafanyakazi wana vilio vyao kutoka sekta tofauti tofauti, kwa sababu tuna watumishi wa sekta ya umma na watumishi wa sekta binafsi, lakini pia wako watumishi wa sekta zisizo rasmi. Kwa hiyo ni matarajio yetu kama Mheshimiwa Rais katika hotuba yake kwa wafanyakazi, viko vitu atakavyovigusia. Wafanyakazi hasa sekta ya umma, kilio chao kikubwa siku za nyuma kilikuwa madaraja, upandishaji wa madaraja. Kilio hicho kwa sasa kimeshughulikiwa kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo tunaamini wale watumishi ambao bado wana kilio hicho, mwaka unaokuja wa fedha tumeona kama kuna sehemu kubwa kwenye bajeti imeandaliwa kwa ajili ya kukava hilo eneo. Mheshimiwa Rais akitamka neno hapa kuhusiana na msisitizo wa upandaji wa madaraja, madaraja yatapanda. Lakini pia kuna masuala haya ya mishahara. Mwaka jana nyongeza ya mishahara ilipanda, lakini haikugusa vyama vyote vya mishahara. Kwa hiyo tunaamini katika jambo hilo Mheshimiwa Rais kuna kitu atakiona, kwa sababu tayari tumeshamwasilishia hicho kilio cha wafanyakazi. Lakini kuna mishahara ya sekta binafsi iliyopanda kuanzia mwezi Januari mwaka huu. Kuna baadhi ya taasisi ambazo hazijaanza kutekeleza kulipa ulipaji wa kima kipya cha mishahara. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya mambo ambayo tunayatarajia yatazungumzwa na Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile kuna mikataba hii ya hali bora ambayo inafungwa na taasisi mbalimbali za umma na zisizo za umma. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Mheshimiwa Rais akizungumza hii mikataba ambayo sasa hivi imekuwa inakawizwa na kucheleweshwa bila sababu za msingi kama tunavyoona sisi, litafanywa kazi na mikataba itarudi kwenye utaratibu wake wa zamani. Kauli mbiu kama unavyoona inaongelea habari ya mishahara bora na ajira zenye staha, na kwamba wakati wake ni sasa. Tunatamani kila mtumishi katika nchi hii aweze kulipwa kulingana na jasho lake analolitoa kwa eneo la kazi. Kwa hiyo mishahara ni kama tulivyoiona kwa sekta zote mbili, sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini pia ajira zenye staha ni kama mnavyoona, na hasa hii iko sekta binafsi. Wako waajiri ambao wanawatreat watumishi vibaya, kuna wengine hawawapi haki zao na kuna wengine wanawadhalilisha maeneo ya kazi. Kwa hiyo kupitia serikali ambayo huwa tunashirikiana nao muda mrefu, wakienda kufanya kaguzi mbalimbali, ujumbe wetu unaendelea kuwasisitiza wao kwamba tunahitaji sisi kufanya kazi katika mazingira bora, kulipwa vizuri na kuheshimika maeneo ya kazi.
Ni Rais wa TUCTA Tumaini Nyamhokya, lakini sambamba naye kwa upande wa viongozi wanawake, mwenyekiti wa wanawake TUCTA aligusia pia ama amegusia kuhusiana na swala la maadili.
Sherehe za Mei Mosi zinakuwa zina mambo mengi ambayo ni ya msingi. Miongoni mwa mambo ambayo tunapaswa kuyaangalia ni mwaka jana tulikuwa katika sehemu gani na mwaka huu tuko wapi, lakini pia tunatakiwa kujiona wapi tunatakiwa kwenda na tuweze kufanya nini. Katika tathmini ya mwaka huu pia ninadhani kuna haja ya kuangalia, kuna jambo siku hizi limekuwa linazungumzwa sana, masuala ya ushoga na usagaji. Haya ni masuala ambayo yamekuwa ni changamoto kubwa sana kwa vijana wetu, lakini tunaangalia matokeo. Nilikuwa nafikiri kama wazazi, kama viongozi, tuna haja pia ya kujaribu kuangalia tatizo. Swala la ukosefu wa ajira linaweza pia likawa ni chanzo ambacho kinapelekea vijana wetu kurubunika na kudanganyika kuingia kwenye masuala hayo ya ndoa za jinsia moja, kitu ambacho ni kibaya. Kwa nilitamani sana viongozi wenzangu, ndugu zangu, mama zangu, viongozi wa nchi, tujaribu kuliangalia hili kwa umakini. Lakini pia katika Mei Mosi hii nilitamani pia mimi kama mwenyekiti wa kamati ya wanawake tuweze kuona masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia mahala pa kazi yanakwendaje. Masuala haya yapo bado, ingawa yanakwenda yanapungua, lakini wakati mwingine watu hawaripoti yanayowakuta. Lakini ukatili ama unyanyasaji wa kijinsia mahali pa kazi upo, na upo kwa kada zote. Upo kwa kada ya chini ambao wanaanza kutafuta ajira, upo tayari kwa watu ambao wana ajira, lakini hata kwa viongozi wanakutana na haya masuala ya ukatili ama unyanyasaji wa kijinsia mahala pa kazi. Ni bahati mbaya tu viongozi huwa wanaona aibu kusema, lakini wanakutana nayo sana. Yapo, tunakutana nayo.
Na tusikie pia kwa upande wa TASAC wakigusia matarajio yao.
Matarajio yetu au mategemeo yetu sisi kama TASAC kuelekea siku ya Mei Mosi ama siku ya wafanyakazi ni kuhakikisha pia tunaendelea kuweka mazingira mazuri ya wafanyakazi ili kuweza kufanya kazi kwa uweledi, lakini pia kuzingatia afya, kuzingatia maeneo na vile vile kuangalia mishahara ama manufaa mazuri kwa wafanyakazi ili waweze kupata motisha ya kuendelea kufanya kazi kwa ufasaha na kuweza kuleta maendeleo especially katika sekta hii ya usafiri katika kwa njia ya maji.
Naam, hayo ni kwa upande wa matarajio na baadaye tutafahamu zaidi, lakini turejee sasa katika mjadala wetu kuhusiana na hili ambalo tumekugusia. Kwanza tukianzia kuhusiana na swala la mishahara bora, Nurdin, tunamaanisha nini?
Okay, awali ya yote Okay, awali ya yote ni rejea kujitambulisha.
Ama mishahara bora ni ipi?
Naitwa CPA Nurdin Gangula, ni mhadhiri toka Chuo Kikuu Ardhi, lakini pia ni mchambuzi masuala ya uchumi na fedha. Tukisema mishahara bora kwenye muktadha wa masuala ya fedha, ni ule mshahara ambao mtu anaweza akakava mahitaji yake. Kwa maana
Lakini wakati tunaweka sawa sauti hapo microphone, embu tumsikie James Kasusura ambaye yeye amekuwa akifanya utumishi ama akifanya kazi katika maeneo mengi kwa miaka mingi, na kama hili leo ulivyosema, ana kaliba na tajriba na wasifu mrefu kweli kweli, kama askari wa jeshi la polisi, sergeant wa jeshi la polisi, inspector wa jeshi la polisi, mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi, lakini pia mkufunzi wa chuo cha maafisa Dar es Salaam, kamanda wa kitengo maalum cha upelelezi Darfur Sudan. Na hapa bila shaka pia wakati mwingine tunaweza tukakutafuta tukazungumza pia yanayoendelea Sudani, kwa sababu unaifahamu Sudani nje ndani.
Kweli kabisa.
Kabisa kabisa. Na afisa mnadhimu wa kitengo cha maadili, afisa mnadhimu wa kikosi cha ujenzi, mkurugenzi wa jiji la Mbeya mstaafu. Kwa hiyo amefanya kazi katika vitengo mbalimbali, lakini kabla tujasikia kutoka kwake, naona microphone ya Nurdin iko sawia, na tuanze sasa kujenga msingi huo wa mjadala ambao tumekuwa nao kuhusiana na mishahara bora ni nini hasa, ama tunamaanisha nini? Karibu sana.
Asante. So tukisema mshahara bora kwenye muktadha wa masuala ya fedha ni kiasi cha mshahara ambacho kitaweza kukava mahitaji ya yule ambaye anapewa hiyo. Kwa maana kuna two side, kuna gharama za maisha na kuna mshahara. Hivi vitu lazima viwe na uwiano. Tukiongelea gharama za maisha tunaongelea Kiasi cha pesa ambacho unakihitaji kuweza kujikimu. Tukiongelea mshahara tunaongelea kiasi cha fedha ambacho unakipata ili uweze kukava gharama za maisha. Kwa hiyo kama havina uhusiano hivi vitu viwili, tayari utakuta mshahara huu tunaweza tukasema ni mshahara bora au si bora. Kwa maana gharama za maisha zinafahamika. Assume unapata labda 50,000, gharama za maisha kupanga tu chumba labda ni above 50,000. Unajikuta huwezi tu hata kupanga, tayari unajikuta hakuna uwiano baina ya kipato unachokipata na gharama za maisha. Kwa tukisema mshahara bora, at least kwa uchache uweze kukava mahitaji yako kabla hujatoka sasa kwenye kwenda kwenye masuala ya anasa, kwa maana yale basics, zile mahitaji ya msingi, mshahara unaopata uweze kukava mahitaji ya msingi, chakula, mavazi na malazi, japo siku hizi zinaongezeka
Kwa hiyo kama mshahara hautoboi mwezi ujue huo sio mshahara bora.
kabisa kabisa kabisa, kwa maana kwa uchache, na japo kuna vitu vingi vinatakiwa tuviache, tunasema vibaki constant, kwa maana naweza nikawa napata 200,000, nilipaswa niishi maisha ya level yangu, nikawa siishi huku, naishi level nyingine, ukawa mshahara hautoshi, ndio?
Aha. Sasa hapo huwezi ukasema mshahara sio bora kwa sababu umeishi maisha
Ehe, umeishi maisha nje ya kipato chako, ndio?
Ambayo sio ya halisia.
Lakini sasa tunasema kwa mtu ambaye anapata hicho kima cha chini, akaishi kweli katika maisha ya chini, bado akajikuta hawezi kuhimili maisha yale yale, ehe, tayari huo mshahara unapoteza sifa ya kuwa mshahara bora.
Mikiki mikiki ya maisha.
Yeah.
Na kimsingi mshahara bora ni haki ya mfanyakazi, sio haki ya mfanyakazi?
Ni haki, ndio maana serikali kama umemsikia rais hapo anasema wamesha introduce kima cha chini kwenye private sector, lakini anasema bado mpaka leo hakitekelezwi. Kwa maana ikishapitishwa sheria ya kima cha chini, kwa maana serikali huwa inasaidia kuangalia maisha yalivyo na mishahara, unaona, kwa kupitia takwimu ambazo zipo, then huwa wana adjust vile vima vya chini au wana adjust mishahara kwa level fulani. Kwa hiyo ina maana ni haki yako ikishakuwa declared, bwana mshahara huu upande kutoka hapo kwenda sehemu fulani, ni haki yako kuweza kupata kile, kwa sababu usipopanda hutoweza kukidhi mahitaji yako. Hapo ndio changamoto inapoanzia. Yeah.
Naam, kwako James, mtazamo wako ni upi kwenye huu uwiano na hali yenyewe ya maisha?
Kwa kweli mimi napenda kusema kitu kimoja kwamba kwanza mshahara ni haki ya mfanyakazi na mshahara bora ni haki ya mfanyakazi, kwa sababu mshahara ambao unakidhi mahitaji ya mtumishi ndio hasa kitu ambacho mtumishi yeyote ndo lengo lake kwamba nipate mshahara ambao nitaupata tarehe 1, tarehe 30, lakini unifikishe tena tarehe 30 ambayo nitapata tena mshahara mwingine. Lakini unaponipa mshahara ambao pengine unanitosha kwa wiki moja, sasa hizi wiki tatu naishije mpaka kutoboa mshahara mwingine? Sasa hapo inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo nimeona serikali imekuwa ikijitahidi kwa kadiri ya uwezo wake kwamba kama mwaka jana tumeona imepandisha asilimia 23.3, lakini asilimia 23.3 kwa kiwango kwa kima cha chini, lakini kwa vima vingine vimekwenda mpaka asilimia 1, asilimia 2, na kwa sababu kadiri unavyopanda mshahara kuwa mkubwa zaidi, asilimia inashuka zaidi. Kadiri unapanda mshahara 500,000 milioni, unapata asilimia ndogo ya ile increment. Kwa hiyo ni jitihada za serikali kwamba angalau hawa watu hasa wa kiwango cha chini wapate unafuu zaidi.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi hali si shwari. Mpaka sasa hivi hali si shwari kwa sababu ukiangalia kwa miaka takriban 6 hivi nyuma mishahara ilikuwa haijapandishwa hata kidogo. Kwa hiyo imekuja kupanda mwaka jana. Sasa nilidhani kwamba pengine katika kupandisha hii mishahara mwaka jana wangetilia maanani hiyo miaka 6 haijapanda. Kwa hiyo kama angalau ungesema nipandishe asilimia 10 10 tu, 10 10, maana yake miaka 6 ni asilimia almost 60. Kwa hiyo ili kujaribu kuziba lile gap. Lakini kama unapandisha baada ya miaka 6 unapandisha asilimia 23 hali ni tata kidogo.
Ndio.
Sasa hebu tuambie, kwa sababu unajua unaweza ukazungumza kama mtu ambaye umewahi kuajiriwa, lakini unaweza ukazungumza kama mwajiri, mtu ambaye umewahi kuwa mwajiri, kwa sababu kimsingi ukiwa mkurugenzi ni mwajiri.
Kweli.
Hali ya maslahi ya wafanyakazi nchini Tanzania na mabadiliko haya ambayo yamekuwa yakitokea miaka nenda miaka rudi, dynamics hizo unazungumziaje kwa ujumla tangu miaka ya nyuma na mpaka tulipofikia hapa hivi sasa?
Hali si nzuri sana kwanza niseme, kwa sababu thamani ya fedha kwanza, tunapozungumzia increment, nyongeza ya mshahara na nini na nini, ni kitu kimoja, lakini thamani ya fedha pia ni kitu kingine cha kuangalia, kwa sababu nikikumbuka sisi wakati tunaanza kazi unapata mshahara shilingi 1,000, shilingi 1,000, lakini unakula mwezi mzima.
Wewe umewahi kupata mshahara 1,000?
Chini hapo.
Na ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka gani hiyo?
Mimi nimeanza kazi na mshahara wa shilingi 750.
Mwaka gani?
Mwaka 82.
Ah, kumbe umekula chumvi nyingi.
Yeah, mwaka 82 mimi nimekula mshahara wa shilingi 750.
Halo.
Yeah. Kwa hiyo mnachanga mimi na rafiki yangu, mnachanga shilingi 200 200. Yani hizo 400 mnakula vizuri, mboga za majani.
Na hiyo ni mwezi mzima.
Ambayo unaishi naye sasa rafiki yako.
Mwezi mzima.
Na inatoshea.
Na inatosha miezi 4. Shilingi 400 kwa mwezi.
Mwezi mzima.
Kwa hiyo mnakula vizuri na nini, na unabakiza shilingi zingine. Hiyo ni, na hapo nakatwa na kodi.
Na inabaki.
Na inabaki kidogo. Na jioni mnaenda kujirusha Msondongoma, mnaenda kujirusha Sikinde na kadhalika. Hiyo 750.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo thamani ya fedha kwa kweli kwa wakati ule ilikuwa ni kubwa, unapata 700, lakini ni pesa nyingi. Tofauti na sasa ambapo unaweza ukapewa milioni 1 au 800,000, lakini hii fedha Haikutoshi mwezi mmoja.
Na isitoshe mwezi mzima.
Sasa kidogo pia hapo napo serikali lazima iangalie, hasa wachumi kama hawa.
Ndio. Lakini Na nimsikilize pia kama ulivyosema mtaalamu huyu. Hapa tunajua sisi kimsingi sisi wafanyakazi tunavyozungumza jambo hili lazima tutavutia upande wetu. Hebu tujaribu kuwa objective kidogo, tujaribu kuangalia pande zote mbili za shilingi. Swala la kulipa mishahara sio discretion ya mtu fulani kwamba bana, ama sio uamuzi kwamba nikulipe au nisikulipe, inategemea na hali ya kiuchumi iliyopo. Lakini pia hali ya uzalishaji iliyopo ndio inaijengea uwezo serikali kuweza kulipa mshahara. Unadhani kwa hali tulionayo, hali ya uzalishaji nchini Tanzania, hali ya kazi ambazo zimekuwa zikifanyika, inaiweka serikali yetu katika mazingira rafiki ya kuweza kulipa mishahara inayotakiwa na nini kifanyike pengine?
Okay, tukiangalia swala la mishahara mfano kuongeza kidogo, kuna some issues za mfumuko wa bei. Kwa maana kuongeza mishahara kunaweza kupelekea mfumuko wa bei moja, kwa maana tunaita hiyo ni cost push inflation. Kwa maana unapandisha mshahara, ukipandisha mshahara watu wanakuwa na uwezo, wana fedha nyingi. Wakiwa na fedha nyingi wana demand zaidi, sawa? Wakiwa na demand zaidi mfumuko wa bei unatokea. Kwa kuna two side, kuna demand pull na cost push, ambapo tukisema kwenye swala la cost push, tumeiforce serikali ipandishe mishahara. Ikipandisha mishahara, gharama au mfano kwa private sector sana sana gharama za uzalishaji zinapanda. Gharama za uzalishaji zikipanda zinasababisha mzigo wa ongezeko la uzalishaji lipelekwe kwa mteja. Kwa hiyo inajikuta tayari tumepata mfumuko wa bei. Kwa kuna faida na hasara za kwenye uchumi za kuongeza mishahara. Na sana sana hiyo nimekuwa ni hoja kubwa ya serikali, kwa maana ukiongeza mshahara, kama mfano leti rais aliyopita anakuambia tukiongeza mshahara kwa kutangaza leo, kesho vitu vinapanda bei. Lakini sio kwamba usipoongeza mshahara vitu vitakuwa vipandi bei. Hapana, kwa sababu kuna pande ya pili ya demand ambao huku kwenye uhitaji huku watu kwenye uhitaji ambao tunaita demand pull inflation, Inatokea tu pale ambapo serikali labda imeajiri zaidi. Ikiajiri zaidi, watu wanakuwa wanapata fedha. Wakipata fedha wanahitaji zaidi. Wakihitaji zaidi automatically, kwa sababu supply ya vitu iko chache, haiongezeki tu kwa ndani ya muda mfupi production. Hence unajikuta watu vitu inabidi wapandishe bei ili mradi kuweza kumeet ile demand ambayo ipo. Kwa hiyo kuna hizo two factors za serikali inaweza isipandishe mishahara na bado mfumuko wa bei unapanda tu. Lakini pia serikali inaweza ikapandisha mshahara ikaleta kitu kinaitwa wage price spiral, ambao unapandisha mshahara, watu wakipata fedha wananunua zaidi au wanahitaji zaidi, na wale watu wanapandisha bei hivyo hivyo, watahitaji tena mshahara zaidi ili mradi kuweza kufikia kwenye bei mpya ambazo zimefikia. Kwa hiyo unajikuta ni cycle inaendelea hivyo. Lakini sasa kwa miaka 6, umemsikia kiongozi amesema miaka 6 mishahara haijapanda, lakini mfumuko wa bei uko juu sana. Lakini uko juu kwa sababu gani? Kutokana na cost of production zimeongezeka, gharama za uzalishaji zimepanda. Na ni kule kule tunarudi kwenye gharama za mafuta. Gharama ukipandisha mafuta, mzigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mtu ana top up gharama pale kama faida yake. Then na yule inaenda kwa mteja. Ikienda kwa mteja tayari. Kwa hiyo tunajikuta tumeingia kwenye wimbi hilo la kupanda kwa vitu. Na and then kumefanya maisha yamekuwa magumu, cost of living imekuwa juu. Kwa hiyo serikali haina namna sasa hivi isipokuwa ni kupandisha mishahara. Kwa sababu kupandisha mishahara, ile hofu ya kusema tukipandisha mishahara vitu vitapanda bei, hawajapandisha na vitu vimepanda bei. Kwa hiyo unajikuta vitu vimepanda bei. Mfano what happened Kenya, umeona kuna kelele nyingi sana kutokana na cost of living imepanda, lakini mishahara iko pale pale, maisha yako pale pale. Sasa ili tusifike kule, kwa maana cost of living imeshapanda, sisi tunachotakiwa at least tuongeze mishahara kuweza kufikia hiyo gap ya kuweza kuyafikia hayo maisha.
Kwako nini unadhani pia kinaweza kikafanyika pamoja na haya aliyotueleza mchumi kuleta ahueni?
Mchumi amezungumza vizuri, lakini mimi nadhani pia sambamba na hilo, kwanza tunazungumzia tija katika kwenye kuzalisha ili watu wazalishe mali tupate pesa halafu nikulipe.
Uzalishaji.
Lakini ni wanasheria wanasema mutatis mutandis, ni nipe nikupe.
Tegemea text to weight tangu.
Yani ni vitu viwili ambavyo lazima vyote viende pamoja. Yani mimi ili nikuzalishie lazima na mimi uniwezeshe. Ukiniwezesha mimi na nikiwa ukiniwezesha na mimi nakuwezesha. Kwa hiyo tunawezeshana. Ukinilipa vizuri na mimi nazalisha kikubwa, kwa hiyo wote tunapata.
Nitatengeneza na ajira, nitalipa kodi vizuri.
Exactly. Sasa kuna vitu lazima hapo serikali ikubali. Kupandisha mshahara sio option, ni lazima ipandishe. Tukiangalia mikakati ya mataifa mengine, Ulaya, Marekani, wapi, Uingereza, wana mkakati mzuri wa hiyo ya kupandisha, kufanya hivi. Lakini unaweza ukasema wale wana hela.
Na wengine kila mwaka lazima kuwe na annual increment. Na ndio tafsiri ya annual increment kwamba kila mwaka lazima uongeze kwa
Exactly. Exactly. Upande.
Kuwa na nyongeza.
sababu maisha yanabadilika na gharama zinaongezeka.
Mchele miaka mitatu minne iliyopita ulikuwa shilingi 1800, lakini sasa 1800, lakini sasa hivi mchele ukiugusa 3500, 3000, karibia mara mbili, lakini mshahara
Yaani karibu mara mbili ya gharama iliyokuwepo.
Lakini mshahara umebaki ule ule.
haujapanda, mshahara ule ule. Sukari, unapozungumzia sukari almost ilikuwa 1800, 1700, sasa hivi almost mara mbili, 3300, 3400.
Mara mbili. Ndio.
Unga ndio chakula chetu kikubwa, lakini sasa hivi sehemu nyingine unga mpaka 3000 kilo moja, ambao ulikuwa 1000 unga 1000, lakini sasa tunachukua 3000. Sasa unapoangalia hapo, kupandisha mishahara sio option, ni lazima.
Ndio.
Sasa mtu mwingine atasema sasa serikali itapandisha mshahara, hela inatoa wapi? Si mpaka kwanza iwe na hela? Exactly. Hapo ndipo swala la tutafanyaje ndipo linapokuja. Na watu wengi hapo huwa hawataki kuzungumza hapo kwamba tutafanyaje. Actually lazima serikali ipate pesa, kwa sababu umeona kwa mfano bajeti ya ambayo imetangazwa majuzi almost trilioni 44 na pointi 3 na kidogo. Mshahara peke yake ni kama trilioni 10 na pointi 8 hivi, kama robo ya budget ni mishahara.
Ya bajeti.
Sasa hatuwezi hata huo ni mdogo, trilioni 10 na pointi 8 Ni mdogo. Lazima tunge fight twende kwenye trilioni kama 15, 17 uwe mshahara. Uwezo huo serikali inao, kwa sababu ina vitu viwili vitatu vya kufanya ambavyo malaria wanasema madaktari dawa yake ni chloroquine, ni chungu.
Ndio.
Hakuna mtu anapenda dawa chungu.
Ndio.
Serikali lazima ifikirie kukusanya kodi kwa juhudi zote, ikusanye, ipate pesa kwanza. Ikisha kusanya, lazima matumizi ya nidhamu ya fedha hizi lazima isimame kwenye matumizi ya nidhamu ya fedha hizi. Maana unaweza ukawa unakusanya hela unajaza kwenye kigunia, lakini chini pale kimetoboka. Kwa hiyo hicho kigunia kitajaa lini? Hakitajaa, kwa sababu unajaza chini kina nani, na ndio unaona hata
Ripoti ya CAG,
Ripoti ya
report
kuna wahuni na wenyewe wanachota hichi kidogo tulicho nacho.
exactly. Watu hata mikopo inaingia kwenye kigunia chetu kile cha serikali, lakini wahuni wametoboa chini pale. Kwa hiyo mama anakazana, anajitahidi, anakopa, anajaza mle, anaenda tena anachukua zingine anajaza mle, watu wanasema safi safi. Chini kule kuna kitundu. Ndio hiyo ripoti ya CAG sasa inamwambia mama, hebu toa macho pale. Chini huku hakuna kitu. Sasa huo mshahara utauongezaje? Hautaendelea, hautaongeza kwa sababu nidhamu ya fedha za serikali ni ndogo. Tusing'ang'ane tu tunataka mshahara, mnakusanya kodi. Hata hawa ambao wanatakiwa na wanastahili kulipa kodi, je, wanalipa kodi? Makontena yanayoingia bandarini, vitu gani vinalipa kodi stahili? Na hiyo kodi inapoingia inatunzwa kama inavyotakiwa na kadhalika na kadhalika. Sasa
Sasa kuna jambo hujalizungumza hapo, sijui unaliwekaje. Jambo la uzalishaji, kwa sababu huwezi kukusanya kitu ambacho hakijazalishwa. Sasa ukiwa unaweka nguvu kubwa kwenye kukusanya kodi, alafu huku hali ya uzalishaji iko tete, sijui utakuwa unakusanya kitu gani? Hii unalionaje?
yeah, ni unajua yote ndio maana tumesema ni two way traffic. Ni, yani niwezeshe ni kuwezeshe. Kwa sababu moja ya effect ya kutokupandisha mishahara na moja ya effect ya watumishi kuwa underpaid, kulipwa chini ya matarajio yao ni kupunguza morali. Kwa sababu unaposema jamani, mimi kwa mfano umetoa mfano mzuri. Mimi wakati niko Mbeya kama mkurugenzi, mimi nilikuwa nawapa watumishi wangu motisha. Nipe mawazo yako kwenye ubunifu wako, wewe ni afisa biashara, tunataka tukusanye kodi, hebu nipe tufanye nini, na nakureward kwenye hicho ambacho umekibuni. Na kweli matokeo yake watu mlikuwa mnakusanya 72%, 73%, sasa mnakwenda mnakusanya 78%, mpaka mwaka uliofuata mnakusanya 100% na zaidi, kwa sababu unamreward mtu kwa ubunifu wake. Sasa kama huwa reward watumishi wako, ni moja ya side effect, ni matokeo ni nani hasi. Ni moja ya matokeo hasi ya
Kutambua ule mchango.
mchango wake. Lakini kama unautambua ule mchango wao, definitely ubunifu upo.
Sawia.
Watakuja, wewe ni kiongozi wa taasisi uko juu pale, watakuja vijana, Mheshimiwa Waziri, kuna hiki hapa, hiki hapa, tukifanya hivi tutapata hela. Ah, kweli Mheshimiwa Waziri, anakuja mwingine hiki. Kwa hiyo huyu akikupa, huyu akakupa, huyu akakupa mawazo, huyu akikupa mawazo yake, unayachukua yale yalivyo, ameleta ikiwa skeleton, unajazia nyama, au kamati yako na inajazia nyama. Unaona. Kwa hiyo bado uwezekano wa serikali kupata zaidi upo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa mkurugenzi wa zamani wa jiji la Mbeya alizungumza hapa kuhusu thamani pia pesa. Sawa, nyongeza mishahara inaweza ikafanyika watu wakalipwa hata milioni na zaidi, lakini ile pesa kama inapukutika, Na yenyewe pia bado itaendelea kuwa kidogo. Wenzetu miaka ya nyuma analipwa 1000, 2000, lakini pesa inakuwa ipo na inabaki. Sasa unadhani katika eneo hilo nini kifanyike? Sasa nafikiri haya ni mambo sasa ya kimfumo zaidi na sera za fedha na sera pia zetu za kiuchumi. Nadhani nini kifanyike ili wanacholipwa wafanyakazi kiwe na tija, thamani yake ionekane.
Na kulinda thamani ya fedha.
Oh, okay. Kimsingi kulinda thamani ya fedha lazima tuweze kujikita kwenye kutoa products nje. Kwa maana ulipolizungumzia swala la uzalishaji, tuzalishe sio raw material. Mfano sasa hivi kinachotukumba, tuna export, tunatoa nje raw material. Zaidi ya 50% ni semi final au ni raw material kabisa. Tunapeleka nje ya nchi, kwa maana tunapata kidogo in terms of fedha za kigeni. Ili kuweza kuilinda fedha yako iwe na thamani, isidorore, lazima uweze kutoa product nyingi nje ya nchi. Kwa maana ukiwa na dola nyingi ndani ya nchi in comparison to hela yako ya ndani, hela yako inajikuta ina uwezo mkubwa. Ukiwa unatumia fedha nyingi za ndani, exactly.
Sema uwe na akiba kubwa ya fedha za kigeni, sio?
Kwa maana demand ili fedha yako iwe na nguvu, inatakiwa ukisema naitaka dola usitumie, yani usio kuna ukwasi wa dola, kwa maana utaitafuta dola kwa nguvu kubwa nyingi kuinunua dola.
Itabidi utumie hela nyingi, shilingi nyingi ndio upate zile dola.
Lakini ukishakuwa na fedha za dola labda ndani kwenye za kutosha, na hizo unazitoa wapi? Unazitoa baada ya wewe ku export product zako nje. Kwa maana na utazipata nyingi ikiwa unatoa final product. Na ndio moja ya faida ambazo alivyokuja Vice President wa Kamala Harris wa Marekani, alisema watajenga kiwanda hapa ambacho kitatoa final products na sio raw material. Kwa hicho kinaweza kutusaidia stabilization ya fedha yetu, ili mradi at least fedha iwe stable na baadaye ianze kuwa na thamani kubwa. Lakini pamoja na hilo inabidi tuzuie mfumuko wa bei
Umenikumbusha kaka, umenikumbusha 90% mfano ya korosho inayozalishwa kule Mtwara inasafirishwa kama raw
Ya korosho.
kama ilivyo raw material
material, yani ambao ni zao la kimkakati ambalo lingetutengenezea fedha nyingi sana.
kabisa. Yani hilo ni bonge la changamoto ambalo tunalo kama nchi, kwa maana kuruhusu kutoa nje raw material. Umeona, japo mfano serikali ya awamu ya tano ilijitahidi kuweza kusema madini yote yachakatwe hapa, makinikia yasiende, lakini vita yake nadhani uliiona. Sio jambo rahisi, kwa maana ni swala kweli ambayo serikali inatakiwa tuendelee kupambana na kumuomba tu Mungu, kwa sababu mataifa ya nje yana nguvu sana kwenye swala hilo ambao bado yanatufanya tunazidi kuwa dhaifu. Lakini la pili, kwenye swala la kuangalia fedha yetu, inabidi tuweze kuzuia mfumuko wa bei, inflation tunaongelea. Currently tukiongelea sasa hivi inflation yetu ni asilimia 4.7, ambayo ukiangalia Kenya ni 9.2, ukiangalia Uganda ni 9. Hiyo difference ni kubwa kwa nchi. Ukiona wewe umekaa hapa, wanaokuzunguka mfumuko wa bei uko juu zaidi kuliko wewe, sio ishara nzuri kwako wewe, kwa maana ni zaidi ni rahisi zaidi wewe kuwafata kuliko wao kukufata wewe. Kwa maana mfumuko wa bei tumeuzuia katika asilimia 4.7, lakini inatakiwa tuendelee kuuzuia zaidi. Kwa maana vitu vinavyoendelea kupanda bei ndivyo ambavyo fedha yetu inazidi kushuka thamani. Kwa maana kama umemsikia kiongozi anaosema 750 miaka hiyo alikuwa anaweza kutosheleza kila kitu, kwa maana vitu vilikuwa chini na fedha ina thamani kubwa. Kwa maana fedha kidogo ina chase vitu vingi. Lakini sasa hivi tunapoendea ni fedha nyingi ina chase vitu vichache. Kwa maana ukiwa na milioni ukasema unaitumia ni inaisha kabisa ndani ya siku moja na wala hata uulizi. Na huo ni mshahara ambao inatakiwa labda mtu kae nao mwezi mzima. Kwa kudhibiti mfumuko wa bei kuna vitu vingi vya kufanyika msingi, ikiwepo mojawapo ni hiyo, ndio hilo ambalo tunasema sometimes mshahara unasaidia kushusha mfumuko wa bei, lakini sometimes mshahara unasaidia kupandisha mfumuko wa bei. Kwa maana pakiwa kuna vitu vingi mtaani na watu fedha hawana, umeona tayari una uwezo wa kuongeza mshahara kidogo, imradi at least pawe na uwiano baina ya ile supply zile products na uwezo wa watu kuweza kununua hizo products. Kwa hiyo I think mimi ninachokiona na cha msingi, kuna hayo masuala mawili ambayo la kwanza tunaangalia hiyo thamani ya pesa yetu, lakini ya pili tunaangalia masuala ya mfumuko wa bei ambao serikali ipambane kuendelea kuushusha kwa namna ambazo zipo na zinakubalika.
Sawa sawa. Naam.
Naam, tuligusia pia kuhusiana na maendeleo ya wafanyakazi na maslahi ambayo yanatolewa. Kwa upande wako James, unaona yanazingatiwa kwa kiasi gani?
As far as mshahara hautoshi, Kwa kweli kwa sasa hivi mshahara ni kidogo, hautoshi. Mimi nadhani ili kumweka kwenye nafasi nzuri zaidi mfanyakazi yeyote, hata kama mshahara bado unaweza ukabaki pale, kwa sababu mshahara ni right, lakini kuna vimarupurupu ambavyo ni privilege, sio right.
Hutolewa.
Mimi nikisema mshahara wako ni 800,000, maanake hiyo piga ua lazima nikulipe 800,000. Lakini nikisema nitakuwa nakulipa posho ya pango ili kukuongezea angalau ka posho ka kukusaidia ulipe pango la nyumba, usafiri kidogo, labda simu, labda hata 20,000 huo unaweka vocha. Na kwa hiyo mimi nadhani pia ili kuwasaidia hawa wafanyakazi wangeweka kwenye vitu kama posho. Hata kama mshahara unabaki kweli ule, lakini katika term ya posho. Kwa mfano tulipokuwa miaka hiyo, sijui sasa hivi, katika jeshi la polisi kulikuwa na vimarupurupu. Ukienda kaunta pale kuna wale wanaopokea malalamiko pale. Kwa hiyo nao walikuwa na viposho vyao. Kwa hiyo akilala kazini kuna posho kidogo, akilala kazini. Kwa hiyo askari hawezi kulala nyumbani hata kama anauma sijui mafua sijui nini, vile vidogo vidogo lazima akafie,
Vile vitu vidogo vidogo.
Inamshawishi zaidi.
vinamshawishi
Hata kama ningekuwa mimi.
Exactly. Unalalaje nyumbani eti kwa sababu ya mafua, kwa sababu ya kikohozi, kuna posho?
Wakati ukienda pale kuna posho.
Unaona? Sasa hiyo ndio tija ambayo tulikuwa tunaizungumzia awali.
Ndio.
Unataka mimi nikutumikie, lakini wewe hunitumikii. Kwa hiyo tutumikiane wote.
Kabisa.
Unaona? Sasa nani kama hivyo. Kwa hiyo vitu kama posho na nini, serikali na waajiri walio wengi wajaribu kuangalia kwenye upande huo mwingine kwamba unamwezesha ili na yeye akuwezeshe, akutumikie vizuri, afanye hivi
Kabisa. Kwa sababu kweli kuna mwingine hapati kingine zaidi ya mshahara.
Sahihi kabisa.
sana sana.
Sahihi.
Yaani zaidi ya ule mshahara anaopata hakuna kingine chochote.
Hakuna.
Kwa mfano mimi ni kwa Mbeya una walimu karibu 2000 karibu 3000 hivi walimu. Lakini mwalimu anapopata mshahara wake ule 600,000 au 800,000, hapati tena kitu kingine mpaka tena tarehe 25 uingie tena mshahara. Akiupata ule mpaka mshahara tena mwingine, hana safari, hana posho sijui ya nini, hana posho ya usafiri, hana posho ya nyumba, hana posho ya nini. Sasa unamfanyaje? Unaona? Na wakurugenzi wengine na au taasisi zingine unakuta hata kufikiria kumreward, kumpa zawadi ya kazi nzuri hafikirii. Kwa hiyo mimi nikawaambia waajiri wangu madiwani, na nikamwambia hapana, walimu ambao wanafanya vizuri tuwape zawadi, tuwape viwanja. Kiwanja shule hii umefanya vizuri, umepasisha na nini na nini na nini, viwanja vitatu wape, na shule fulani viwili, na walimu.
Sawa.
Sasa vitu kama posho na nini na nini ni vitu vizuri ambavyo vinamfanya mwalimu au mtumishi ajione, kweli mwajiri wangu mimi ananithamini na nini. Kwa hiyo
Sawa sawia.
Asante sana kwa uzoefu huu ambao umetupa na kwa kina zaidi. Lakini tuangalie pia hali ilivyo kwa sasa kule Morogoro ambapo maadhimisho haya siku ya wafanyakazi yanafanyika huko Morogoro siku ya leo, na tayari maandalizi yalikushafanyika. Tujionee hali ilivyo kwa sasa. Naam,
Naam, na kama unavyoona hapo ni shamra shamra hizo ambazo zinaendelea wakati tukisubiri mgeni rasmi Rais Samia Suluhu Hassan, na pia tutaungana na mwenzetu Teresia Mwanga ambaye yuko kule Morogoro kwa ajili ya kutuambia nini kinaendelea. Naam, sasa tuungane moja kwa moja na mwenzetu Teresa Mwanga ambaye yuko Morogoro.
Teresia, sijui kama mawasiliano yamekaa vizuri na kama unatupata vizuri, karibu sana utuambie mpaka sasa nini ambacho kinajiri hapo na ni kina nani ambao tayari wamewasili kwa ajili ya sherehe hizi kubwa kabisa za Mei Mosi mwaka 2023.
Asante sana Goodluck. Kama unavyoona kwa sasa uwanja wa Jamhuri umeshaanza kujaa na baadhi ya viongozi mbalimbali wameshawasili hapa, ambapo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari ameshawasili, lakini baadhi ya viongozi wa vyama vya wafanyakazi nao wameshawasili. Ukimshuhudia Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi tayari naye kashawasili hapa, lakini bado maandamano hayajaanza kwa sababu mgeni rasmi bado hajawasili.
Kimsingi anayesubiriwa ni mgeni rasmi Rais Samia Suluhu Hassan, tukimaanisha kwamba zile protokali nyingine, kwa maana wale viongozi wengine, waziri mkuu, makamu wa rais tayari wameshawasili katika eneo hilo, sio? Na Teresa, naona kuna changamoto hapo ya mawasiliano. Bila shaka utatafuta eneo ambalo kuna utulivu kidogo ili tuweze kuwasiliana vizuri. Ni mwenzetu Teresa Mako, tutazungumza naye baadaye. Hebu tafuta sehemu ambayo ina utulivu ili tuweze kukusikia vizuri, sehemu ambayo sauti hizo za muziki haziingiliani. Lakini kama tulivyoona mtazamaji, ni katika uwanja wa Jamhuri Morogoro ambapo zinafanyika sherehe za Mei Mosi mwaka 2023 kitaifa, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumaini kubwa la wafanyakazi nchini Tanzania likiwa linaelekea huko, watu wakisubiri tamko kutoka mji kasoro bahari. Nini ambacho kitazungumzwa ambacho kita toa mustakabali wa wafanyakazi nchini Tanzania kwa mwaka mmoja ujao kabla ya kusubiri Mei Mosi nyingine ya mwaka 2024. Na bila shaka pia matangazo haya utayashuhudia moja kwa moja kutoka Morogoro. Atakapowasili tu mgeni rasmi, tutakuunganisha moja kwa moja Morogoro uweze kufuatilia kwa kituo na utuo kile ambacho atakizungumza rais. Lakini pia tumeambiwa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA, ambao pia ni watatusemea wafanyakazi wote nchini Tanzania. Tutamsikiliza pia atakachokiwasilisha Tumaini Nyamhokya ambaye ni rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Tanzania TUCTA. Wakati tunasubiri hapo, sema bana, sema sasa kila mmoja macho yake yako kule na mara nyingi huwa wanasubiri pale rais atakapozungumza aseme, ataje tu kiasi. Mara nyingi ndio sasa asipotaja kile watu wanakuwa kama wamepigwa na butwaa. Sherehe inakuwa bado. Kwa bora tu asikie hata 200 imeongezwa, lakini walau kuna chochote ambacho kinaongezwa. Kimsingi hebu tuyatazame kwanza maadhimisho haya, umuhimu wa siku ya Mei Mosi kwa wafanyakazi. Lakini kabla ya kuliangalia hilo, hebu nikurejeshe tena pale Jamhuri. Anayewasili hivi sasa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, ndio anawasili hapo sasa. Manake ukiona hivi ujue protokali inaelekea kukamilika. Baada ya waziri mkuu ni makamu wa rais na kisha rais mwenyewe. Kwa hiyo muda si mrefu shughuli itaanza kuiva na tutakupeleka moja kwa moja Morogoro. Changanya na Dodoma, unajua Jamhuri iko Dodoma, iko na Morogoro pia. Tutakupeleka moja kwa moja Jamhuri kule Morogoro, na shughuli ndio kama unavyoiona, mambo yako namna hiyo. Sasa tabasamu kama hilo, bila shaka huenda kuna mambo mazuri yatazungumzwa hapo, lakini mawaziri ambao wanahusika moja kwa moja na masuala ya utumishi, namuona pale Jenista Mhagama, lakini kama tulivyoambiwa awali kwamba pia spika wa bunge Dr. Tulia Ackson Mwansasu naye pia ameshawasili. Kwa kama nilivyokuambia hapo, protokali ile inakaribia kukamilika na moja kwa moja tutashuhudia sasa nini ambacho kinajiri. Na mamia kwa maelfu ya wafanyakazi nchini, walimu, madaktari, wauguzi, wafanyakazi katika sekta mbalimbali wakiwa hapo kwa ajili ya kusherehekea siku yao hiyo. Na kwa wafanyakazi wote nchini Tanzania na maeneo mengine yote, leo ni siku muhimu sana kwetu, na sema bana, kazi ni kipimo cha utu, kazi ni mustakabali wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kazi, tuseme kila mtu ni mfanyakazi kimsingi, kila ni siku ya wote, ni siku ya kila mmoja. Kwa hiyo ni muhimu kusherehekea. Nilizungumza kuhusiana na umuhimu wa siku hii. Tunavyoadhimisha siku ya Mei Mosi inatoa tafsiri gani kwa wafanyakazi? Hebu tu Endelee kuangalia nini ambacho kinajiri kule Morogoro, lakini kabla ya hapo, hebu tuambie tu kwa ufupi tu kuhusiana na umuhimu wa Mei Mosi.
Umuhimu wa Mei Mosi ni kwamba unakusanya wafanyakazi ili wawe na sauti moja. Inaonyesha ni kwa kiwango gani wafanyakazi wako pamoja, wapate pa kusemea shida zao, zisikike, dunia izione, izisikie na zitolewe maamuzi. Ndio umuhimu hasa wa siku kama ya leo. Wafanyakazi wanapata siku maalum ya kupaza sauti zao zisikike. Tuna shida hii, hii, hii. Nyinyi waajiri wetu, hebu tufanyieni 1, 2, 3. Na mwajiri naye anapata nafasi kidogo ya kusema okay, mimi bwana shida zako nimezisikia, nitafanya hiki hiki, lakini basi na wewe hebu na wewe fanya, nifanyie 1, 2, 3. Kwa hiyo ni
Basi sawa, na hiyo sasa inatufanya pia tuifurahie siku hii na tuisherekee. Nawashukuru sana na nisichukue muda wenu mwingi zaidi, niwaache pia na nyie mkaifurahie siku hii, kwa sababu pia ni public holiday, ni siku ya kupumzika. Tufuatilie pia moja kwa moja kile kinachojiri kule Morogoro. Nakushukuru sana James Kasusura, asante sana pia CPA Nurdin Igangula. Karibuni tena wakati mwingine.
Shukrani sana.
Ndivyo tunakamilisha hivyo mjadala wetu kuhusiana na siku ya wafanyakazi na hali ya maisha, hali ya gharama za maisha jinsi ilivyo na maslahi ya wafanyakazi kwa ujumla. Tulikuwa hapa na James Kasusura, mtumishi wa miaka mingi katika taasisi mbalimbali, jeshi la polisi, lakini kubwa zaidi aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya mwaka 2018 mpaka mwaka 2020. Hali kadhalika mtaalamu wetu wa masuala ya uchumi na fedha Nurdin Igangula kutoka Chuo Kikuu Ardhi. Tunakamilisha hivyo.